Ushaona mchezaji uwezo wake ni mdogo, kwa nini usitoe mapema ufanye sabu ili tupate matokeo? Hii Simba ni timu kubwa na sisi tunaumia mashabiki, tunanunua jezi kama hivi 45,000, japokuwa maisha yetu magumu hivi hivi, familia zetu hivi zinatutegemea, lakini tunajiforce tunanunua jezi kwa sababu tunaipenda timu. Lakini namna hii kila siku sisi tunakosa imani. Ndio uwezo ulikuwepo, yani uwezo ulikuwepo, sema wachezaji wetu, uchanga wa wachezaji wetu kila siku makosa wanayofanya wenzetu, wa makosa wanayofanya sisi tunawafanya sisi makosa wao wanatumia. Kwa nini? Kusajili sio tatizo bro, unasajili ili upate matokeo, sio unasajili unafungwa kila siku nini? Ah no, simaanishi usajili ni mbovu, usajili ni mzuri, lakini mi naamini kwamba Fadlu uwezo wake mdogo wa kumfunga Simba.
Kwa hiyo shida sio wachezaji, shida ni
Ah no, shida si wachezaji, ila ni baadhi ya wachezaji wachache ambao wanaiumiza Simba, na kocha pia uwezo wake ni mdogo wa kuto kuifunga Yanga, hawezi kwani mpaka dakika hii hawezi, kwa sababu katika makocha kwa misimu hii kadhaa ambayo amefungwa mara nyingi na Yanga ni Fadlu Davids.
Shida ni kocha. Unataka kusema hata mkikutana na Yanga kwa mara nyingine tena mtafungwa?
Ah, tunafungwa kwa staili hii, tunafungwa hata tukikutana naye mara 10 tunafungwa kwa upuzi kama huu. No, yani atakiwa abadilike mbinu zake, yani akae chini afikirie nini maana nini aweze kufanya juu ya Yanga, kwa sababu kila tukikutana na Yanga lazima tutafungwa kwa staili kama hii.